Mimi niwapongeze sana mnavyojituma, lakini pia binafsi nimpongeze sana mkuu wa shule, lakini pia niwapongeze viongozi wote pamoja na wajumbe wa bodi ya shule ya sekondari Bahi. Niwaambie wanangu, nyinyi shule ya sekondari Bahi ndio leo mnazaa shule ya sekondari nyingine mpya. Tunajenga shule nyingine mpya inayotokana na shule ya sekondari Bahi. Inawezekana baada ya miaka michache hii ndiyo ikawa shule kubwa kuliko ile, kwa sababu pale mlipo pia ni eneo dogo, si ndio? Hapa tuna zaidi ya ekari 50. Tutaongeza madarasa, viwanja vya michezo, michezo yote. Tunataka tuandae sio tu kielimu, lakini pia tunataka tuandae tutengeneze wana michezo wazuri. Ndio maana leo tuko hapa tunaandalia, najua hapa wapo wengine form 1, wapo wengine watakwenda form 2, wengine form 4. Kwa hiyo tunafanya haya kuandalia wadogo zetu. Lakini leo tulipata ugeni wa ndugu yetu, rafiki yetu, kaka yetu, kaja kutembelea wilaya ya Bahi, lakini lengo ni kuona namna ambavyo sisi viongozi wa serikali na pia na viongozi wenzangu wa ngazi mbalimbali, namna ambavyo tunajumuika na ninyi kuhakikisha kwamba tunatunza mazingira yetu kwa kupanda miti, lakini kuhakikisha kwamba miti hiyo pia haifi. Nyinyi wenyewe mnaona, wengine wameshasoma geography hapa form 3. Mnaona hapa ukiangalia eneo ni jeupe, si ndio? Lakini hii miaka 5 nyuma, miaka 10 hapa palikuwa pori. Kwa hiyo tunataka eneo hili lirudi kama lilivyokuwa zamani. Lakini nataka shule hii pia ifanane na ninyi mlivyo wazuri, mlivyo ma HB hapo. Sawa? Kwa hiyo haya tumeanza na majengo mawili ambayo yatakuwa ya form 1, lakini kwanza wiki ijayo tunaanza majengo tena mengine 4. Najua pale hakuna library, lakini inawezekana hapa tukawa na library na pale tukawajengea pia library. Lakini nataka basi seti nzima ya maabara 3 iwepo hapa. Ili vile vingine ambavyo vitakavyo vinakosekana kule tunavipata hapa, kwa sababu kule pia kuna ufinyu wa eneo. Kwa hiyo tunataka kila mtu autunze mti wake. Kama leo yuko form 1, atakapomaliza form 4 na mti ugraduate ufike form 4. Na nimeelekeza wakuu wa shule tunaofanya mitihani either mid-term test, ile mitihani ya mwezi wa 6, mitihani ya mwezi wa 12. Kama unapata C ya Kiswahili pia utapata C ya kwenye mti. Kwenye matokeo ya mtihani utakuwa pale pia mazingira C. Sasa kweli unaweza kupata C hadi kwenye mti tu, kama Kiingereza kinakushinda, hata mti nao unakushinda kuutunza. Sitegemei kwa sekondari ya Bahi. Na pia mgeni wetu tulianza na shule za msingi, tunafanya inter-schools competition. Kwamba shule kwenye matokeo ya mwezi wa 6 pia shule za msingi za tarafa ya Bahi zinashindana ili hii miti ikue. Tutakuwa na zawadi ya mwanafunzi, lakini pia tutakuwa na zawadi ya shule kwenye in terms of mazingira, kwa sababu shuleni tuna walimu wa mazingira. Sasa inakuwaje tunapanda miti na kufa? Wanafunzi wapo. Yaani hata ukija tena na kachupa ka maji ka lita 1 ukakafunga, ukatoboa katundu kadogo ukakaweka hapo. Yaani mpaka kaishi kaweza kakata miezi 3, kanadondosha kidogo kidogo, kidogo kidogo, drop. Sawa wanangu? Kwa hiyo tutafanya mengi, lakini katika kuhakikisha kwamba nyinyi mnakuwa kwenye mazingira mazuri ya kusomea.
Ombe sana vijana, Mungu aliyewapa kiongozi mzuri huyu aendelee kumtunza, awe na afya na asiondoke hapa bila wewe kupata baraka za kile kipawa alichonacho. Tulikuwa tunazungumza maneno mengi hapa, anasema hapa anahitaji iwe ni center of excellence. Sawa jamani, tunahitaji vipawa watoke hapa, wenye vipawa vizuri vya kufanya kazi yoyote watoke hapa. Siku hizi wadada hata warembo wana elimu. Mnanielewa? Hapa amesema HB ilikuwa inamaanisha nini hapa? Eh? Yes, usiwe handbad boy. Sawa? Uwe handsome boy. Sasa handsome boy sio kuoga tu. Ni pamoja na kutunza mazingira, ni pamoja na kuheshimu, ni pamoja na kusoma kwa bidii, ni pamoja na kutumia rasilimali ulizonazo. Rasilimali ya kwanza ya mwanafunzi ni muda. Ya pili ni mazingira alionayo. Ya tatu ni wale anaowazunguka, kuheshimiana. Piga makofi hata kama mtaki.
Mimi ni shukuru sana mkuu wa wilaya kwamba hii ni heshima kubwa sana kwangu. Nimepewa heshima hii ya kupanda miti mahali ambapo hapana jengo nikiwa Kongwa kwa Mheshimiwa Spika Job Ndugai, lakini leo hii nashangaa umenipa tena heshima hii, nimepanda miti hapa, ni alama kubwa sana. Mungu awabariki sana. Sina cha kusema, lakini tunaendelea kuunga juhudi za viongozi wetu waliotutangulia, kuanzia rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli, makamu wa rais aliyezindua hili zoezi la ukijanishaji Dodoma, mama yetu Samia Suluhu, lakini pia tunampongeza sana waziri wetu mkuu, amekuwa akipita wilaya hadi wilaya, hata hapa amepita kwa ajili ya kuhamasisha nini? Mazingira, kuhamasisha maendeleo, amepita mahali hapo. Lakini Dr. Benedict Mahenge amekuwa kinara cha kuishikilia bango swala la ukijanishaji wapi? Dodoma. Lakini ameendelea kuwa kwenye maendeleo. Shule usiseme, ana vikao mbalimbali. Hii lazima Chama cha Mapinduzi tujidai kwamba tulichagua watu wenye akili. Piga makofi. Si hivyo tu, nipo hapa, mbunge wenu kanitumia message anasema nipo Dar es Salaam sasa. Tunakagua miradi. Ninaomba nipelekee salamu. Nilishaanza kufanya mambo yangu mengi huko, lakini hata hapo nitafika pia. Sasa ushindwe wewe kujiboresha mwenyewe, lakini viongozi nguvu zao zote wamezielekeza wapi? Hapa. TFS wanataka hapa walete mapinduzi ya msitu hapa. TFS yupo pale. Na sisi tunaendelea kupongeza kwa sababu ni TFS wanao support hili eneo la mazingira, kuanzia meneja wenu wa kanda ndugu Kihondo, kama sijakosea anaitwa meneja Kihondo, ameendelea kusapoti gari, kusapoti miti, kila eneo tunakoenda ameendelea kuwa bega kwa bega kuhakikisha tunafanya kazi kwa bidii na zinaonekana. Tuwapongeze sana TFS. Baada ya kusema haya, siachi kuwapongeza ninyi watu wa kijiji na kata hii. Huyu diwani hatukumchagua hivi hivi, ni kichwa. Ni kichwa. Wale wanaoona wivu wameze viwembe wenyewe. Lakini kiukweli ni kichwa. Ndio maana ukiona mkuu wa wilaya anakuja hapa, kuna communication between him and her. Sawa jamani? Kwa hiyo kuna haya mawasiliano yapo hapa na vitu vitaendelea vizuri mpaka tufike mahali hii iwe shule ya mfano.
Naomba nikushukuru mgeni wetu rasmi kwa kuja kuungana nasi kwenye zoezi la kuboresha mazingira kwenye shule yetu ya pili ya Bahi. Niwaombe wanafunzi, mimi mnanijua napambana sana na watoto ambao hawataki kuwa na nidhamu nzuri. Unacheza korokoro asubuhi, makamari yale ya Kichina, mtaani, haitakusaidia, mnajidanganya. Niwaombe wazazi tuliowapa hapa, viongozi, tuwasaidie watoto. Naomba nimpongeze mkuu wa sekondari ya Bahi, nidhamu imerudi, wala sio siri. Najua kuna watu watasema maneno sana au mara adhabu imeenda ikarudi. Mtoto usipompa discipline, kaa ukijua anapotea.
Unajua shule ndio hiyo mambo yote. Si tumekulia humu humu Nagulo, Bahi hii hii, tumevua bwawa hilo hapo chini. Lakini shule zetu zilikuwa chini kidogo, zilikuwa sio sawa kama leo. Niwaombe tu watoto wangu, tieni bidii ya kusoma. Yaani hapo msicheze. Mimi nimekulia mikoa ya watu walioendelea, mkoa wa Arusha na mkoa wa Kilimanjaro. Nimefanya kazi za kuhamasisha maendeleo na mambo sehemu mbalimbali kwa sehemu nyingi. Nimeacha kule, nimerudi huku. Lengo langu ni hili. 2010 niliomba sana nibaki Amerika. Walikuja wazee kunishauri baki Amerika, kwani urudi Afrika? Nikasema I love my country. Na niko hapa najivunia Tanzania hii. Mimi leo ningekuwa Marekani, lakini niliona Tanzania ni ya muhimu, Afrika ni ya muhimu kuliko Ulaya. Lakini namshukuru Mungu. Kwa hiyo niwaombe watoto wangu someni. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tupo pamoja. Mimi nafunga na kuomba, namlilia Mungu na hii shule itakuwa ni ya juu zaidi. Maono yote uliyoyaonyesha ukiongea pale tumeyahifadhi. Tutaenda kuomba Mungu. Na nyinyi vijana wangu, Mungu mbele.
Rais wetu Magufuli kila siku anasema mtangulizie nani? Mungu. Kwenye vipindi vya dini msikwepe. Bahati nzuri nimekuwa mwalimu wa vipindi vya dini katika masekondari, kuanzia Zanaki Secondary School wakati na Dar es Salaam, lakini wakati niko Kilimanjaro huko tulikuwa tunafanya fasting and prayer kwa ajili ya mitihani. Hamwezi kuyashinda mapepo kwa kupiga mawe. Fasting and prayer itawasaidia. Uwe Muislamu, maombi ni muhimu, dua.
Amina.
Mungu awabariki sana. Kwa hiyo niwaombe watoto wangu, tieni bidii, kaza buti, tuendelee mbele na tutafanikiwa. Na Mungu ashukuriwe sana, na mimi shule itakuwa ya kheri.
Naomba muendelee kutuona Nagulo na Uhelela kwa macho yote, viongozi wote kwa pamoja. Tuseme kwamba mmetuona kwa majicho mawili ambayo ya huruma. Ninawashukuru sana. Awamu za mwanzo miradi kama hii ilikuwa inaishia tu ndani ya makao makuu ya kata.
Maeneo ya Kintinku huku kuangalia kama tutapata kisima cha kutoa huko kuwaletea watu wa Nagulo Bahi. Na zahanati yenu lazima mwaka huu itakamilika. Hatutaki kupoteza kina mama wengi kutoka Nagulo Bahi au na Uhelela kwenda Bahi kutafuta huduma za afya. Lakini pia ni kwa sababu ya mahusiano mazuri ya wadau tulionao, kwa sababu hata walipokuja wale wadau tukawachagulia Nagulo Bahi na Uhelela. Hatukuweza kwenda kwenye vitongoji vya kina vya Miembeni, vya Bahi Sokoni kule, kwa sababu watakula na wanasema Bahi Sokoni na Mwanachugu, Mwanachugu mbali. Sawa jamani, kila tunachopata tunapeleka kule ambako pia wenzetu walikuwa hawajapata kabisa. Hata barabara yenu hii nayo tutaitengeneza. Sawa jamani? Sawa mwenyekiti. Kwa hiyo tufikishie sisi serikali, kazi yetu ni kupeleka maendeleo kwa wananchi. Hilo tutalifanya usiku na mchana kuhakikisha kwamba kila watu wanafikiwa na maendeleo.